Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, tumerudi tena katika projekti hii ya Ustadh Said, nyumba kwa ajili ya Ustadh Said. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona imepanda imefika sehemu ambayo nyumba yenyewe sasa inahitaji chuma na gharama yake iko juu, ndio kwanza imesimama, kwa sababu tena hali sio hali kama tunavyofahamu, sijui ni wakati ama ni mwezi vile ulivyo, tumekuwa na mtihani kiasi. Ili huu mradi urejelewe, kwanza kuna chuma hizo itapangwa pande hii na pande ya mbele, alafu pia kuna bao zitanunuliwa. Chuma peke yake zinazohitajika, zinahitajika chuma pieces 30 aina ya D10 ziko almost 25,000 chuma peke yake. Alafu pia kutahitajika bao zile zitafungwa ndio kukorogwe tena, kukorogwe kokoto iwekwe ndani, ndio ijengwe kosi moja iwekwe roof. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili huu mradi uendelee saa hii unahitaji almost 100,000 na ili tena ukickstart, kwa sababu ya pia pesa ya mafundi. Upande wa mawe wamejenga, wamemaliza, imebaki hiyo kukorogwa juu, kupagwa chuma ikorogwe juu, alafu ndio ijengwe kosi moja iwekwe roof na mpaka mabati. So tukihesabu mpaka kufika kwa mabati na roof tunahitaji almost 100,000 na yani kwa uchache 150,000. Insha Allah, kama hujaweza kuchangia, ndugu zangu Waislamu, waliochangia ni wachache, na Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhira, ajalie yule ambaye ametoa hata kama ni simiti moja, kile ambacho ametoa kiwe ni katika sadakatul jaria yake, maana hii ni nyumba ya ustadhi. Tunaona imeendelea vizuri. Hiyo ndio kitchen imetegezwa, imepanda pia mawe. Kuna choo pande hii, na pia hii ni bedroom, ndugu zangu Waislamu. So tunaomba tuweze kukamilisha huu mradi ama kuendeleza. Tunajua nyakati hizi ni nyakati gumugumu, sio kawaida ama sio desturi kawaida ya pengine kupata mchango mdogo zaidi kama tulivyopata wakati huu. Huwa tunapata mchango unakamilisha shughuli ambazo tunazoendelesha, lakini kwa sasa tunahitajia, ndugu Waislamu, karibu 150,000 ili tuweke mpaka mabati, ibaki plasta na milango insha Allah. Polepole ndio mwendo, na tusahau kwamba kuna thawabu, tunamstiri ndugu yetu Muislamu na Allah atatustiri. Mimi sina mengi, ila nawaombeni Waislamu, tasadaku, tujitoleleni. Unaweza $1, $2, $3, shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, kile ambacho unaweza kwa ajili ya Allah utapata malipo yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maindakum yanfadu wa ma indallahi baki. Allah anasema tulionazo zitakwisha. Leo tumeweka katika maakaunti zetu, tumeweka pesa mingi. Tunakufa, mtu anakufa bilionea, anakufa milionea, anaacha mali inatumika vibaya, inamfuata kaburini, zile dhambi zinamkuta. Tuwekeze kwa Allah, tulionayo yatakwisha, yale yako kwa Allah ndio yatakayo baki. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabil alim tuminuna billah. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Allah anasema ni biashara gani itakayo Ndio wajulishe biashara itakayoepusha na moto wa Jahannam, ni kumwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum taalamun. Mwingine atasema hii inakuwaje, inaingiaje katika ijtihad? Lakini iko ndani, kwa sababu anayetengenezewa hii ni yuko kwa dawa katikati, anasilimisha watu, yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa.
Kwa hivyo hapa anapata wepesi, anapata utulivu wakati at least ako katika dawa. Maana haikusemwa tu ati kwa sababu ni dawa upate shida tu sana, dhiki sana, kama kina Uthman radhiallahu anhu walijitolelea, alikuwa sahaba tajiri, alisimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho.
Dhiki kabisa. Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, sisi ambao tumeingia katika dini, japokuwa sasa tumekolea, mpaka wengine wanatuita mashehe, japokuwa bado sisi ni wachanga tu, kielimu bado tunajifunza tu, lakini tunasikitika sometimes tukiona vile Waislamu wanachukulia hii dini, japo sisi tunaichukua kwa uzito.
Naam, kabisa. Kabisa,
Tunatamani heri tungekuwa Waislamu kitambo, tangu awali tukawa tumesoma tumekita katika elimu, Tunatamani yani, wengine tumesilimu tukiwa watu wakubwa tu, Tunasikia utamu wa Qur'ani.
tangu awali mizizi mzima na
Leo kuna mwingine Qur'ani inasomwa hata hana habari, anapiga stori zake, ama unasikia we zima hizo, zima hiyo ufa, Unatupigia kelele.
athari hana.
Na saa hiyo ni maneno ya Allah yanasomwa, lakini akiwekewa Diamond, awekewe Zuchu, ndio sasa anafika. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu stainu biswabili wa salat inna Allaha maswabirin.
Wasala
Hiyo ni aya imeteremka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabisa. Sallallahu alayhi wasallam.
Utakuta Muislamu badala aweke status yake hii aya stainu biswabili wa salati inna Allaha maswabirin, utamsikia anaweka wimbo wa Diamond, matatizo yatakwisha.
Naam.
Sijui tutayasahau. Naona status za Waislamu
Kweli.
katika WhatsApp, Yani sasa Diamond, maneno yake yanachukuliwa ni adhimu, Yana ushawishi, badala mtu aweke staili biswabili wa salata ina la maswabilin, anaweka wimbo wa Diamond.
Ana ushawishi mkubwa.
Waislamu tunashuhudia, nani ajui? Sisi wenyewe tuko kwa mitandao, wewe Muislamu uko kwa mtandao, wewe mwenyewe ndio umeweka hiyo status, unasema tutakuja kusahau hayo matatizo, na Allah ndio anasema fa ina mali yusri yusra, kila penye kuna wepesi.
Yusri yusra, uzito kuna wepesi.
Lakini hizi aya hazitumiki, yanatumika maneno ya Diamond. Shame on us.
Astaghfirullah.
Subhanallah, tunafaliwa kuona haya. Allah anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambapo anapotajwa tu Allah nyoyo zao zinaingia hofu.
Subhanahu wa ta'ala.
Leo anaiba Diamond, jamaa wanalia. Zuchu anacheza ngoma, ule msichana kona sauti, subhanallah, wanalia ndani ya manyumba zao,
Wako tayari kwa juhudi zao kutoa mali yao kwa ajili yao.
wanafanya kila kitu, subscriber nini katika YouTube, katika nini, kununua mikanda, kila kitu wanafanya.
Akitangazwa anakuja Diamond kwa mji, basi hiyo siku.
Kama saa hii Kenya anakuja Harmonize, ebu nakwambia ni balaa, hakupitiki, na watajaa Waislamu pia watajaa.
Hapapitiki.
Leo mihadhara, angalia Waislamu siku hizi hata hawahudhurii.
Wallahi billahi.
Anasema wale watu wa Biblia wamekosa kazi. Wallahi sisi hatuchoki, tutatangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zetu.
Aiyo. Insha Allah.
Tunajua umuhimu wa hii shughuli tunayofanya, na sio kazi tumekosa. Hii ndiyo kazi bora kabisa. Mtume anauliza ni nani mwenye kauli nzuri mbele ya Allah?
Sallallahu.
kuliko yule ambaye anaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu.
Katika toa.
Ndugu zangu Waislamu, nisiwachoshe kwa mawaidha. Mimi kama nilivyosema, mimi bado mwanafunzi pia. Mimi nimeingia katika dini. Mko Waislamu, mmesoma dini, mmejua dini, lakini tunachezea dini. Wallahi tusimame na dini, eh? Twaomba hii shughuli tuweze kukamilisha, at least Waislamu tujitolelee kile mtu anaweza, at least tumzawadi Ustadh Said, eh? Mimi mwenyewe nimetoka Nairobi jana, nimepata mgonjwa, mke wangu alikuwa amelazwa hospitali, ndio nikakimbia huku, alafu tukaja hapa na Ustadh Hussein moja, na nyuma ya kamera kwa Hamisi Abdalla. Saidi bado yuko Nairobi, tunarudi Nairobi kwa ajili ya dawa insha Allah. Kwa hivyo tunaomba tumzawadi hii Waislamu tunafanya kwa ajili ya ndugu yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ataweza kuturehemu sote. Atakuwa na huruma kwetu kwa sababu ya vile na sisi tunakuwa na huruma kwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui Ustadh Hussein kama kuna kauli ungeweza kuongeza.
Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama ba'd. Ikhwani fillah wa ikhwati fillah, wallahi leo tumejumuika hapa na tumekusanyika mbele zenyu tena kwa mara nyingine tukiwa na tabasamu na furaha, tukiwa tunakuja kurejesha hii ni update katika mambo au maswala ambayo tulikuja mbele zenyu tukawaelezeeni, na alhamdulillah, japo kwa uchache waliotuelewa na wakafanya jambo wakatia hili na wakatia lile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni fi dunia wala akhira. Tumekuja kwenyu tena Waislamu, wala hatuchoki, kwa sababu letu halikuwa ni lingine ila kufikisha ujumbe. Yaani sisi tunapiga kelele, tunapiga kelele na wala hatuachi. Tunapiga kelele kabisa. Sasa wewe na ule mwingine ndiye atakayejua ujumbe huu ataufanyia nini, kwa sababu yote ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayetaka kupungukiwa katika dunia au kutokamilisha jambo lake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atake. Kama Ustadh Yusuf alivyoanza na kusema kwamba sisi jamani ni wanafunzi wa elimu, na sisi kama tukiwa katika ardhi, wallahi hiyo ndo malengo yetu, na tunatamani sana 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 ingelipatikana. Unajua kuna watu leo wana vikanyago, wametuweka katika kategori ambayo ni kategori ambayo ya watu ambao hawafai. Kwanza kitu cha kwanza watu wamesema kwamba wale mashehe wa Biblia hawana elimu kabisa, yani hatusomi wala sijui hatufanye nini, lakini kazi ambayo wanaifanya ni kazi kubwa. Sasa sisi tunashangaa, sasa kama hatungekuwa na elimu, na alafu wanaosema hivyo cha ajabu ni kwamba elimu zao wamekaa nazo misikitini, alafu kuna wengine hadi tumejaribu kuwafuata haswa mmoja baada ya mwingine, share na sisi elimu bana ndio uliipata bure na nini, lakini hawako tayari, hawako radhi kushare na elimu. Hakuna mtu aliyetuita sisi kwanza, njooni hapa, kaeni hapa tuwafundishe ABCD, lakini hakuna. Sasa hiyo haikuwa malengo yetu, lakini ilikuwa ni by the way. Waislam, tukirudi katika hili, wallahi tumekuja kwa ajili yenu. Kwanza Waarabu wanao msemo wanasema amsun kadmat wal yaum fi siyak walgad lam yuulad. Yani wanasema kwamba jana ilishaondoka wala hairejei tena. Leo iko katika steps za kutuondokea, yani iko katika motion inatuondokea, na kesho haijazaliwa. Kwa hivyo hatujui ya kesho yatakuwa ni yapi. Kwa hivyo tunatakiwa kushughulika na ya leo ambayo imetupata, na leo hii tufanye amali njema ili kesho ikizaliwa itupate sisi leo tumejiandaa na kesho. Sasa Waislamu sisi tuna furaha kubwa kwamba ukiangalia kuna progress. Hiyo siku nyingine nafikiri ilikuwa room yetu ilikuwa chini, lakini kwa ajili ya jitihada na juhudi za Waislamu ambao tukizungumza wallahi wanatusikiza na wanafanya, na leo unaangalia unaona kwamba Kunazo changes zimefanyika hapa. Wallahi bilahi, Muislamu haujapoteza na hakipotei ulichokitoa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindaneni katika mambo ya khairat. Hizi ndiyo heri zetu, hatujui huenda katika kumjengea nyumba Ustadh Said Mwirigi itakuwa ni sababu, na itakuwa ni sababu wewe umemstiri fi dunia wal akhira, ikawa ni sababu ya wewe kuzipata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kutia msumari katika hilo na kuonyesha kwamba umuhimu wa kutoa sadaka wakati ambapo Muislamu unayo nafasi ya kutanguliza wema, kutoa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Ni katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qal, anasema Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwe juu yake. Na kama tulivyosema sisi mtatuia radhi kwa sababu ndimi zetu saa zingine zinakuwa nzito kutamka maneno fulani, pengine tunapitiliza, tunapitana huku na kule, lakini lengo letu wallahi bilahi inakuanga ni safi, ni kufikisha ujumbe katika njia ambayo ni murwa kabisa, na huwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu kabisa. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal la yatasaddaqu ahadun bitamratin min kasbin tayyibin illa ahadaha Allahu biyaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla aljabal au a'dham. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya si maneno yangu, sio maneno ya mashehe wa Biblia, haya sio maneno ya watu ambao wamejitokeza tu na kuzuazua. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuzungumza utashi wa nafsi yake. Haya aliyateremshiwa ili atufundishe na sisi tupate ridhaa ya Allah hapa duniani na kesho akhera. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatasaddaqu ahadukum bitamratin kasbin au tayyibin illa ahada Allahu biyaminihi fayurabiha faluwahu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna miongoni mwenyu yeyote miongoni mwetu anayetoa katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku, yani cha halali akakitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakitoa kumnusuru, kumsitiri ndugu yake Muislamu, ila subhanahu wa ta'ala anakichukua kitu kama kile akakiweka katika mkono wake wa kuume. Allah subhanahu wa ta'ala akakifanya kukua, akakifanya kuzidi, akakifanya kikaongezeka, kikawa kikubwa kama vile ambavyo unaviona milima inakuwa. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anakifanya hicho kidogo ulichojaliwa, yani umetoa punje ndogo katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakupa, anakifanya hicho kitu, yani hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ahadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhakiki kwamba tutaipata kwa Allah. Toa katika akaunti yako ya duniani, wekeza katika akaunti ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haikui na riba, inakuwa katika njia ambayo ni ya khairat. Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya inakuwa kubwa, kama vile mmoja wetu anavyokuwa na ng'ombe au mwanambuzi, au katika hadithi imetumiwa kwamba faruwahu, yani ile farasi mdogo anapokuwa, yani mtu anakuwa akimlea akimpenda, mahaba gani unakuwa naye kumwangalia na ukitamani kwamba siku moja awe mkubwa ili uweze kunufaika naye. Kwa hivyo mimi nataka tu niseme au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Muislam, ni jukumu lako na ni juu yako kujua kwamba haya yote yatapita, lakini kile ambacho utakichukua ukakiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hautakipata kama ulivyokiekeza. Utakikuta kimekuwa kikubwa na kimeshakamilika, yani kimekuwa kikubwa design kwamba utatamani lau kama ungelirudi katika dunia ukakitoa kikubwa kuliko hicho. Kwa hivyo nyote mnafahamu haya, sisi tunakumbushana tu, Najaribu kuliguza hili na hili ili kutia imani katika nyoyo zenu. Na wallahi shughuli zetu kama TAWHID ISLAMIC Preachers ziko wazi machoni penyu, mnapaona. Yani ukitoa mali yako hapa hakuna wasiwasi, hakuna chenga nyingi, hakuna kona moja wala nyingine. Saizi tuko katika mradi huu na insha Allah kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye anayejua zaidi kwamba hili ndilo tunataka kwanza tulikamilishe kabla ya kuendea lingine. Waislamu tunawaombeni kwa moyo mkunjufu, tunawalilieni, tunakuja kwenyu tena, msichoke sadaka, usichoke kutoa Muislamu, huenda ikawa ndo sababu yako ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ameridhika na wewe na wewe umeridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi maneno ya kuzidisha zaidi ya hapo, isipokuwa na waombeni Waislamu, kama mnavyoona wallahi inatuhitajia mimi na wewe hapa palipobakia, yani tushakula mbuzi mzima, tumebakisha tu sehemu ya mkia, tusije tukashindwa, tusije tukalemewa hapo ilipofika, tutie mkono, yani mkono kwa mkono hadi peponi insha Allah. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama mlivyosikia, mimi kama amiri wa TAWHID ISLAMIC Preachers pia nawaomba tena na tena na tena, tufanyeni heri. Hatujui ni nini itakayotuokoa mbele ya Allah. Dunia ya sasa imeharibika. Angalia huko uzuguni, ughaibuni, watoto wameanza kufundishwa mambo ya uchoga, mambo yameharibika. Saa hii tufanyeni mambo ya heri, tuzidi kukimbizana na mambo ya heri ili tuweze kuondoa haya maasi yanayokithiri katika dunia. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi, ila kama nilivyowaambia, pia nilikuwa na mgonjwa, tunamwombea shifa, Allah amjalie shifa, afya na nguvu. Na pia tunawaombea ndugu zetu walio katika nchi za ng'ambo, wako USA, Canada, Uingereza. Tunawaombea Mwenyezi Mungu ajalie utulivu katika kutafuta riziki zao za halali, awalinde na dhiki ya hii dunia, alinde watoto wao na maasi. Kuna ndugu yetu Abdulkadir Muya, Mwenyezi Mungu amlinde mtoto wake, amuelekeze katika njia ambayo ni njia inayofaa. Kuna Waislamu wengi tu wako katika nchi ya nje, nchi za ng'ambo. Mwenyezi Mungu awalindie watoto wao zama hizi ambazo ni za fitna kubwa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia tulindie watoto wetu wa TAWHID ISLAMIC Preachers, awaongoze katika njia ya haki, awawezeshe wahifadhi Qur'ani. Ndugu zetu ambao wanafanya biashara, wengine wameenda makazi, wako Saudi Arabia, wengine wako Katari, kuna ndugu zetu vipenzi zetu vikubwa kutoka Oman. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Kuna mama zetu kutoka Oman, wallahi Oman, Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na balaa wenyeji wa mji wa Oman, maana wanafanyaga jitihada kubwa, huwa wanatupatia support sana, mara nyingi wanatusupport sana, tunapata support kutoka Oman. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki, awapushe na fitna za dunia, awalindie watoto wenu, awajalie kila laheri ambalo liko mbali alete karibu, lenye shari ambalo liko karibu apeleke mbali. Kuna ndugu zetu wengine wako Switzerland, wako Uingereza, UK, hata kama ni mmoja mmoja, wawili wawili tu wa ambao ni wa Afrika, ambao mtu anakaa hivi hamjaongea na yeye, hamjashauriana, unashtukia amekuwekea 5,000, anakuambia Sheikh Yusuf, hiyo ni ya dawa, weka mafuta ya gari. Sheikh Yusuf, hiyo ni ya nini? Mtu anajitokeza, hamjawahi onana, anakutumia shilingi 20,000. Hamjawahi onana, anakutumia shilingi 2,000. Wallahi, hiyo ndio takwa. Mwenyezi Mungu awabariki, azidi kuwapa moyo wa kuzidi kusimamia dini ya Allah. Kama mnavyosimama na dini ya Allah, Allah asimame na nyinyi yaumul qiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.